Mheshimiwa Spika, watu hawalifahamu, lakini sasa hivi magari yote ya Watanzania yanasajiliwa Zambia, Rwanda, Burundi na Uganda. Na ukitaka kufanya uchunguzi huo, kaa barabarani, zikipita gari za transit nne, tatu au mbili zina namba ya Rwanda, Burundi au Uganda au Zambia. Na kwa ushahidi, zipo gari zinakuja mpya, gari 100, gari 50 zinaenda Zambia, zinasajiliwa, lakini za Watanzania zinakuwa na namba ya kule. Kwa hiyo ina maana kodi yote inalipiwa nchi za nje. Na ukitaka kujua tu kwa akili nyepesi, ukiangalia gari na namba za Rwanda, Rwanda anatumia left hand drive, utaona gari na right hand drive, unajua tu hii ni hatari ya Mtanzania. Kwa hiyo gari zote za transit sasa hivi zinahamia kwenye nchi za jirani. Tatizo ni nini? Lazima hapa tujiulize, kuna shida gani? Nilikuwa naomba watu wa TRA na hasa ndugu yangu aliyopewa ukamishna sasa hivi, kwa sababu najua ni msikivu, ajaribu kukaa na hawa wafanyabiashara, aangalie kuna shida gani hadi watu sasa wanahama kupeleka kodi kwenye nchi zingine. Na nilikuwa na shauri sehemu kama hii ni lazima sasa waweke limit. Kwa mfano kama income tax, mimi najua kabisa ukiweka kwenye mambo ya transportation, iwe mabasi iwe malori, kwamba kodi yetu tukipiga mahesabu kwa jumla ya transportation zote zoko Tanzania, idadi ya magari labda tunapata kiasi fulani, lakini tukiweka limit kila gari iwe inalipa kiasi hichi, najua kabisa mtapata zaidi ya mara 10 ya kodi ya sasa hivi.